Ni hivi, unapokuwa umechomekea, huna akili, hujaandaliwa maana yake na wazazi wako. Mfano, sijajua kama ni wewe, badilika kwa jina la Yesu. Umechomekea, hauna akili. Watu wanasubiri waone unaongea nini. Alafu wanasema pale pana suti. Sasa nataka niconnect. Mungu anapokuheshimisha, anachoogopa usije ukahatarisha kusudi lake. Kwa kama umekataa maandalizi, Mungu anaweza asikuheshimishe, usije ukahatarisha kusudi lake na watu wake. Yaani ni hivi, kuinuliwa kwako wewe, kuheshimiwa kwako wewe ni kuheshimiwa kwa watu wengine. Ndio maana Mungu hatuheshimishi ili tukae na vitambi kwamba tumeheshimiwa. Anatuheshimisha tuheshimishe wengine kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unapokubali maandalizi, unakubali kuwa mahali pa juu. Ndio maana Daudi anasema kwamba katika shida yangu nalimwita Bwana, naye akaniweka pangu nafasi. Alafu Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Yaani ni hivi, kule Yerusalemu walikuwa wanatumia taa zile za chemli kutembea nazo, wanamulika njiani, wanapita ili wasijikwae, ili wasiende kushoto wala kulia ambako Mungu hajataka. Wanapita, wanaenda, wanaenda, wanaenda kwa ajili ya usalama wa kesho yao. Unapokosa neno la Mungu ambalo ni nuru ya maisha yako, ndipo unapoingia gizani. Mwisho wa siku unaamua yaliyo giza. Mungu hawezi kukubali ukapoteza watu kwa sababu yako. Bora ufe peke yako, watu wakuelewe. Wanaokubali kuandaliwa naomba wapunge mkono hivi kwa jina la Yesu. Wanaokubali kuandaliwa punga makono hivi jamani. Haleluya, haleluya. Tuandaliwe, watoto tuandaliwe, vijana tuandaliwe, tusikubali kuinuliwa haraka haraka. Tembea na maji ya upako, sima, vitambaa, mizigo ya bure. Utakuja huyu mfupi kama mimi kwa sababu ya kuchukua mizigo isiyofaa. Hebu kubali kuandaliwa. Na neema ya Mungu ikawa juu ya Yohana. Neema ya Mungu ikawa juu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Usipungukiwe neema ya Mungu. Usipungukiwe neema ya Mungu. Mungu amekuandalia kiti cha ufalme na kisha kuweka kwenye kiti cha ufalme. Maanake moja kwa moja wewe na uzao wako mtaanza kutembea kwenye kiti cha ufalme. Anasema hivi, Mambo ya Nyakati, Suleimani anamtafakari Bwana, alafu anamwambia, e Mungu uliyetimiza maagano, ulitimiza agano lako kwa babangu Daudi, hata kwangu Suleimani umetimiza agano lako, hata mimi naenda kujengea hili hekalu ambalo ulikuwa umelitamka kwa Daudi. Nataka nikwambie kitu kimoja, unapokubali kuandaliwa na Mungu haupati heshima ya siku tatu, haupati heshima ya miaka mitatu, haupati heshima ya nyakati tatu, unapata heshima ya miaka yote ndani ya Utatu Mtakatifu. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wanakuwa ndio ngao na maisha yako siku zote za maisha yako kwa jina la Yesu. Kanisa la Mungu, sasa hivi tunaweza tukawa watu kopi mara nyingi sana, kwa sababu miujiza ni mingi yenye giza kwa watu walioko gizani ni mingi sana. Tunaweza tukainuliwa vyovyote tunavyotaka, lakini mimi wanasema kitu kimoja, sitainuliwa kabla ya muda wa kuinuliwa, bora nife hivi hivi. Haleluya, haleluya. Najua mtetezi wangu yu hai. Ayubu anasema kwamba najua mtetezi wangu yu hai, kuna wakati atanisaidia pale mwishoni, at the last will help me, will stick me forward and will show the people that there is God. Unapotaka kushinda usianze kutembea na Mungu wakati wa kutafuta ushindi. Anza kutembea na Mungu kabla hujatafuta wakati wa kushinda. Haleluya, haleluya. Yaani unapokuwa Shadraka, Meshaki na Abednego, usianze kumtafuta Mungu tanuru liko pale. Anza kumtafuta Mungu kabla hujaambiwa kuna tanuru duniani. Alafu siku tanuru inapokuja unaanza kusema, unakumbuka kule Shadraka? Maana wengine walikuwa wanashtua na Shadraka, unakumbuka pale tulipokuwa ghetto, tulipokuwa tunakula uji na maharage. Sio uji na mandazi, naenda kote uji na maharage. Siku moja nilikuwa nasoma nipo form 1, mwaka wa kwanza form 1. Kama nimejaza ile machupa ya maji ya afya. Maji ya afya si unajua watumishi wa Bwana? Kumbe sina ndoo, sina hela kununulia ndoo. Rafiki zangu wanakuja, kama napenda maji ya kunywa sana, ni afya, sio imeandikwa afya. Kumbe ndio ya kupikia hayo hayo ya kuoga hayo. Kwani nani anakuuliza si maisha yako? Nipo naandaliwa. Haleluya, haleluya. Siku moja tena kuna Kadumu ka lita 3 keupe. Kasukua vizuri. Yaani lile pale ndio dishi, ndio ndoo ya maji ya kunywa, ndio kikombe, kila kitu ndio pipa lile lile. Kwa muda wa kupikia unachota maji, unapikia. Muda wa kuoga unachukua ile ile. Kuna maisha ni rahisi tu. Ukitaka watu wasikuulize kwenye maisha yako ni kuwa tu busy. Kuandaliwa, kwani ukiandaliwa ni vibaya? Sio vibaya, sisi ni watoto. Mungu akikwambia vaa koti, ni mzazi wako, vaa koti, bado kuna baridi. Si wewe ni mtoto, vaa koti, unavua unatupa. Mtoto na baridi ya nini? Nilikuwa natumia kale kadumu. Wakati wa kuoga nachukua kale kadumu. Naoga. Mtumishi amependeza sana. Safi tu, kumbe nimeongea kwenye kadumu. Maisha yanafanya yanaenda. Unaandaliwa, kwani una shida gani? Kuna muda hatuwapikiwa wageni tuseme kwamba ni wachoke chakula. Yaani chakula unaanza kuangalia rangi. Si zambarau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapokuandaa hakuandai kwa sababu ni mtu, anakuandaa ili uwe mtu. Haleluya, haleluya. Faida ya mwisho ya kubali kukua na kuandaliwa, kuipata hatima yako njema na hatima ya ufalme wa Mungu. Unapokubali kukua na kuandaliwa, unaipata hatima yako njema, hatima ya ufalme wa nani? Kama kuna hatua uliiruka, kama inawezekana bado na muda, irudie mapema. Kila hatua unayoiruka kuna hatima fulani kazuri na karuka. Yaani ni hivi, tulipokuwa wadogo tulikuwa tunachoma sindano. Miaka fulani kuna sindano. Yaani ngoma kila kuna nini? Kuna sindano. Tulikuwa wadogo. Sasa sisi hatutaki neema kwa Mungu wadogo, tunataka tunajua hii ni sindano ya Mungu, nataka panado. Haiwezekani. Unachoma, unalia. Sio mamangu alikuwa ananisimulia kwamba yaani wewe ukichoma sindano ilikuwa unavimba. Nikasema ningechukua kuna sindano, ningekuwa na akili nisingechoma. Usimzidi Mungu akili. Amekwambia upite kwenye sehemu fulani, acha kuombaomba maombi, pita. Mungu ni Mungu wa maajabu. Baada ya kupita kwenye vitu ambavyo vingeturudisha nyuma, huwa haturudi nyuma kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Songa mbele na Mungu. Neema ambayo Mungu ameweka ndani yako haifanani na ya mtu mwingine. Usikubali maneno ya watu yakwambie unashindwa. Maneno ya watu yakwambia unashindwa, usianze kutype moyoni kwamba mimi sio type ya haya. Anza kutamka mwenyewe kwamba mimi ni type ya mbinguni. Kama mimi sio type ya hawa, ni hivi. Mtu akikwambia huna thamani, wewe sio type yake, usitaipu amen. Si kila sehemu ya kutype amen. Narudia. Mtu amekwambia wewe sio type yake, usitaipu amen. Mtafute Mungu atakaye kuweka katika type ya vile unavyotakiwa kuwa type ambayo Mungu anaikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo muda mwingine kubali watu kutukane. Wewe nani? Usitukane. Andaliwa vizuri, tukanwa. Hata ukija kuwa umeinuliwa, hata ukitukana tunajua ni mtu uliye kangama kiimani. Haleluya, haleluya. Utakuja uzile madhabahu Askofu Alinene. Kwa sababu hujawahi tukanwa. Bwana anataka tuandaliwe. Haleluya, haleluya. Kipengele cha mwisho, hasara ya kukataa kuandaliwa na Mungu. Tunapata hasara gani tukikataa kuandaliwa na Mungu? Jambo la kwanza, kifo cha ghafla kiroho kimwili. Unapokataa kuandaliwa katika Mungu, unakufa ghafla kiroho au kimwili. Ghafla sana. Biblia inasema kwamba mafanikio ya mpumbavu humwangamiza. Aliyefanikiwa kwa ghafla. Ndio maana shetani anapotaka kukuua au ni kazi kukupa kila kitu. Anaweza Akupa heshima yote, hakikisha unakufa kiroho na hatimaye amalizie mwingine. Hasara ya pili, kuangamia na kuangamiza wengine. Kataa kuandaliwa, unaangamia wewe mwenyewe na unaangamiza wengine. Ndio Biblia inasema ya kwamba asiye haki akitawala watu hulia na kuugua. Kwa nini? Maana ametawala mtu ambaye hajaandaliwa. Utawala wa Sauli uliumiza wengi. Kwa hiyo ni kwa sababu hakuandaliwa vizuri. Kubali Bwana kuandae ili usiangamie wala kuangamiza wengine. Bwana asifiwe. Hasara ya tatu, kujipunguzia utukufu ndani yako na kwenye kesho yako. Unapokataa kuandaliwa, unajipunguzia utukufu ndani yako na kwenye kesho yako. Biblia inasema ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Maanake moja kwa moja, maanake maandalizi yanayofanyika sasa hivi yanaongeza utukufu. Kwa hiyo ninapokataa kuandaliwa, moja kwa moja najipunguzia utukufu. Yaani ni hivi, kuna mashindano makubwa sana katika ulimwengu wa roho, namna ambavyo Mungu anapima imani zetu. Sikiliza nikupe mfano mmoja. Yesu baada ya kuanza kusafiri kwenye kile chombo, chombo kilipoanza kupigwa na mawimbi, wale watu walimfuata Yesu wakasema, wewe tunaangamia. Akasema ya kwamba ni sawa, mbona makosa imani? Alikuwa anapima mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe kwenye maisha yako jifunza kujifanyia tathmini. Fanya tathmini ya biashara yako, fanya tathmini ya maisha yako, fanya tathmini ya mwenendo wako, fanya tathmini ya huduma yako. Kila kitu fanya tathmini, usiamini amini vitu kijinga. Sisi tumepewa maarifa. Haleluya, haleluya. Ndio nasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Ni chanzo cha nini? Kumcha Bwana maana yake tunaweka mfumo kama maisha yetu. Ni hivi, unapokosa ujasiri wa kuendelea kumtafuta Mungu, usikae kimya. Unapokosa nguvu ya kuendelea kusoma neno la Mungu, usikae kimya. Yaani ni hivi, neno la Mungu, maombi, ukiona vimeanza kupungua, omba kuliko unapoombeaga magonjwa unapokaribia kufa, kwa sababu hakuna kifo bila kukosa neno na maombi. Ni ngumu sana kuona mtu anakuja anakimbia aje aombewe aongezewe nguvu ya maombi. Ila tunaotafuta mke, niko hapa baba. Ni hivi, kifo cha mtu, kifo cha mtu kiroho kwanza kimebebwa na mti, yaani mzabibu. Yohana anasema hivi, Biblia inasema hivi, mimi ndimi mzabibu na Baba yangu ndiye nani? Sasa sisi tunatafuta sana zabibu kuliko mti wenye nini? Yaani ni hivi, mimi nitakayeenda kwenye mti wenye zabibu na atakayepewa zabibu, nani atapata zabibu nyingi? Nabii Hosea 4 mstari wa 6 anasema hivi, watu wangu wanaangamia kukosa nini? Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu. Maanake tukikosa taa na mwangaza wa njia zetu, moja kwa moja tunaangamia. Ila ni watu Mungu anaita watu wake, maanake tayari watu waliopokea waliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wameshakuwa watoto wa Yesu, ila wamekosa maarifa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana, rafiki yako wa kwanza ni Mungu anayejifunua kwenye hichi kibanda cha pool table cha drafti. Hiki ndio kibanda chetu cha draft hiki hapa. Hizi ndio sehemu za kusuka, hizi hapa unaposuka maisha yanasukwa humu, sio kule saluni. Kuzungumzia komwe za watu wengine ni humu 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 humu. Tunasuka maisha humu. Tunasuka maisha humu. Unaposuka nywele usisahau kusuka maisha yaliyopo humu kwa jina la Yesu. Naongea na maanisha katika jina la Yesu. Na moyo wangu na uchungu mbele za Mungu. Sukia humu maisha yako. Nywele zimefika hadi miguuni, alafu neno halijafika hadi kwenye macho. Toka huko. Maandalio, maandalizi. Ukiona mama anafurahia mtoto wake, anashangilia usiku na mchana, Akienda kwa watu anasema nina mtoto, anaitwa nani? Anaitwa Esther. Yeah. Ukiona baba yako anakuja, mtoto wako anaitwa nani? Esther. Anza kufanya maombi, wewe sio mtoto, ni mtoto, sio ndo mtoto. Wazazi na walezi, unapokuwa ndo mtoto, hata wakisema mtoto wako mtu anasema mtoto wangu, mtoto wangu kwa kweli namshukuru Mungu, jua wewe ndo mtoto. Ila ukiona unasema mtoto wako anaitwa nani? Nani? Jihadhari. Mungu anachotaka aweke pozi anapokutambulisha kwa watu. Haleluya, haleluya. Naweza kaweka pozi kama hujajifunza, kama hujaandaliwa, kama hujaketi, kama hujanyenyekea, kama hujaanguka miguuni pa Bwana, kama hujasuka, kama hujasuka. Wanaume tupo, tuna shevu humu maisha yetu. Humu. Mimi nashangaa, hivi unapata wapi ujasiri? Unatembea hivi, huna neno, unapata wapi ujasiri? Watu hatujitambui kabisa. Bwana awe pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Kubali kuandaliwa. Bwana ni mwema kwenye maisha yako. Leo yako haitamki mema kwenye maisha yako, lakini kesho yako inatamka mema kwa jina la Yesu. Muda mwingine Mungu anaondoa vile tunavyovitegemea ili tutafute magoti ya Bwana. Usiogope kutafuta magoti ya Bwana kwa jina la Yesu. Ni kweli umetukana kila mahali, lakini Bwana aliyejulikana kwa dunia yote atakutambulisha kwenye dunia yote kwa jina la Yesu. Kubali maandalizi unanielewa kwa jina la Yesu. Kubali kukua katika Bwana. Kubali kuongezeka katika Bwana. Yupo Mungu aliyetupa neema. Yupo Mungu atakayetusaidia. Ni kweli leo ukijiangalia unaona kabisa hakuna unakoelekea, lakini Bwana ameshatamka mchana wa leo kuko unakoelekea kama utakubali maandalizi kwa jina la Yesu. Kaa na neno la Bwana, kaa magotini pa Bwana, pambania maisha yako, usikate tamaa kwa jina la Yesu. Yupo Mungu ambaye hajawahi fananishwa na ujinga wako, hajawahi fananishwa na mawazo yako, hajawahi fananishwa na kupungukiwa kwako. Yupo Bwana ambaye atakuheshimisha kwa jina la Yesu. Kubali maandalizi kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Machozi yako yatafutwa siku moja. Kubali kuandaliwa. Raheli alikuwa analia, anakubali kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa. Anasema, Mungu tazama, watoto wangu wamepotea, watoto wangu wametekwa wote, tena wamepelekwa katika nchi ya utumwa. Lakini Raheli hakukubali kwenda vijiweni kusikitika na wanaosikitika. Alichukua hatua kama aliyofanya Mariamu, akasema kama ni kweli ninamfuata Elizabeti katika nchi ya milima. Alipomsalimia Elizabeti, kitoto kichanga kikaruka, akasema salamu, umepata neema, hata mimi nimepata neema. Ndio maana kwenye maisha yako jifunze kuwatembelea waliotendewa na Mungu, ili na wewe ukamilishe utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Usiwatembelee watu ambao wamekata tamaa, wamesema sisi ukoo wetu na laana. Sema mimi ukoo wetu una baraka, yanda rapakosete. Sema Bwana aliyenipita huku atanipeleka na kule kwa jina la Yesu. Baada ya kupokea Yesu huwa tuna shida. Baada ya kumpata Yesu huwa tunafika hadi kule. Baada ya kumpata Yesu huwa tunafika Marekani. Baada ya kumpata Yesu huwa tunapata kazi. Baada ya kumpata Yesu huwa tunapata mume au mke mwema. Haleluya. Unakaa na mtu ambaye muda wote anasema sisi hatujui itakuwaje. Sema mimi ninachokijua ni kweli, sitambui kitu ambacho Mungu atakifanya kwangu, lakini naijua Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, yale macho ambayo hatujawahi kuyaona na masikio yetu hajawahi kusikia wala mioyo yetu ya watu wengine hajawahi kuamini yatatokea kwenye maisha yangu. Haleluya, haleluya. Hivi tunaposema ni mtu wa heshima, sio kwamba amekuwa mtu wa heshima kwa sababu amekuwa mtu wa heshima. Amekuwa mtu wa heshima kwa sababu amemheshimu wa heshima ambaye ni Yesu anayeleta heshima. Haleluya. Mungu tuliye naye anataka tuangaliwe. Ipo kesho ya neema. Huwezi ukapata ajira bila kumaliza mwaka wa 3. Huwezi ukapata ajira bila kumaliza mwaka wa 2. Huwezi ukapata ajira bila kumaliza certificate. Huwezi ukapata chochote. Ila Mungu tuliye naye huwa anafanikisha. Naomba uanze kusimama pale alipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Kubali kuandaliwa kaka yangu. Kubali kuandaliwa dada yangu. Kubali kuandaliwa mama yangu mpendwa. Kubali kuandaliwa mtoto. Usiogope maandalizi magumu. Ni kweli ukiangalia kulia na kushoto, hata Huoni tumaini, ukitazama unakotoka unaona kabisa unakokwenda ukuelewi. Mungu anasikia maombi yako. Kuna mambo makubwa sana kwenye maisha yako, kuna kesho ya utukufu sana kwenye maisha yako, mambo ambayo macho yetu hajawahi kuona, wala masikio yetu hajawahi kusikia, wala mioyo yetu haijawahi kuexperience, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Iliko liko sana. Hebu tafakari, funga macho yako, alafu nyosha mikono yako miwili kwa Bwana, mwambie Bwana, kesho yako ni kuu sana. Unajiangalia mwonekano wako, unajiangalia sura yako, unajiangalia unakotoka, huoni kama kuna jambo. Nataka nikwambie kitu kimoja, andaliwa, andaliwa, pokea hili neno la kuandaliwa, pokea hili neno la kuandaliwa, pokea hili neno la kuandaliwa. Bwana atanyunyiza maji ndani yako katikati ya ukame, Mungu atakuwezesha. Yohana aliandaliwa, Yesu aliandaliwa. Andaliwa orika uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke. Oh, horikasata uninyu. Mwambie Bwana unyunyize maji mahali pa ukame. Usiogope kupita hapo. Mungu anataka upite hapo. Ukishapita hapo hautakuwa hapo tena kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana nyunyizie maji fahamu ambazo zilikuwa zimekauka, ule uelewa wa Bwana uliokuwa umekauka. Woo! Oh. Oh, nakupenda. Nakupenda. Munyunyize Bwana. Oh. Nakupenda. Nakupenda. Sikiliza ukiwa ni tafakari ya ajabu sana. Maisha ni ya kwako. Maisha sio ya mwanachuo mwenzako. Maisha sio mama fulani. Kinachotutenga sisi ni kusudi la Mungu. Hawa tulionao leo wanaweza wakaondoka, lakini usikubali Mungu akaondoka, kwa sababu ndiye aliyeshika hatima yako. Ndiyo maana Mungu amekupa watu ambao hujawahi kuwaona. Mbona uthibitishi hili neno? Mimi sijawahi kukuona, wewe hujawahi niona, lakini Mungu anapitisha cha kwake kupitia watu ambao hujawahi kuonana. Mbona uamini Mungu? Mbona uamini Mungu, mtu wa Mungu? Hebu muamini Mungu. Na wakati unaenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, nakushukuru kwa neno lako, na ninaomba hatima yangu niifikie. Ipo siku ya kudaiwa mbele za Mungu. Tukiiga watu wengine tutafika kule ambako Mungu anakutaka. Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, nisaidie, niandae, nifanikishe katika jina la Yesu Kristo. Jina lako ni ngome imara Bwana, kila aliyelikimbilia amebaki salama.